Simba kwanza mashabiki wao hawana akili wengi.
Kwa nini?
Hawajitambui. Kwa nini nakwambia hivyo?
Eh.
Haiwezekani mchezaji huo unamtaka katika misimu miwili, madirisha mawili tofauti, umemkosa.
Mm. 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 Mm.
Alafu kiongozi anakuja kwenye kampeni anakuletea mchezaji ambaye mlikuwa mnamhitaji.
Eh.
Hivi hapo wanaongezewa maumivu kama mashabiki au wanafurahishwa mashabiki na wanachama?
Eh.
Kwa sababu mimi naona wameenda kuumizwa. Mtu ulikuwa unamtaka, yani kwa mfano Yanga tulikuwa tunamtaka Aziz Ki.
Kwa nini? Eh. Mhm.
Tukamkosa. Alafu rais anakuja kumleta kwenye uchaguzi, yeye anakuja kama nani alafu hatumsajili, dirisha limefungwa, anakuja kama nani?
Si special appearance.
Leo Manzoki alikuja pale kwenye mkutano kama nani?
Kama mgeni.
Wanasema kama mwanachama.
Mgeni wa heshima kivipi?
Eh, mgeni wa heshima eh.
Alikuwa anataka Ibenge, sawa.
Eh, kwa sababu kocha.
Pia hakutakiwa awepo kwa sababu mkutano kwanza ni siri za klabu.
Mm.
Tuna uwezo wa kumpiga mtu saba, timu yoyote kuifunga saba tunaweza, lakini sisi huwa tunakwenda tunagawa dozi kulingana na mtu anavyokuja.
Mm. Kwa hata mngekutana na mnyama mngeweza kufunga hizo goli.
Akijaribu kuongea maneno ya kejeli, pindi tutakapokutana nafikiri atafungwa goli nyingi, hata kama sio saba, lakini zitakuwa nyingi zaidi.
Mm. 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 Sawa, tumeona Mamadou kwa dakika ambazo amezicheza mechi yake ya kwanza kabisa, tathmini yako ipoje kwa dakika ambazo amezicheza?
E bwana, Doumbia bonge la beki.
Eh bwana.
E bwana, ananikumbusha mbali sana. Kuna mtu mmoja alikuwepo pale beki Yanga anaitwa Vincent Busu, lile jumba lile.
Eh. Jumba.
Huyu namuona kabisa ana kiwango kile na ana uwezo huo. Mamadou Doumbia bonge moja la beki.
Mm. Mm.
Nakubali tachi yake ya kwanza, nimependa namna alivyocheza mpira.
Mm.
Ndio kwa mara ya kwanza anaingia kwenye kikosi, anacheza mechi yake ya kwanza, lakini anaonyesha uwezo mkubwa ambao nafikiri hata majirani wametuonea wivu kiwango alichokionyesha Doumbia.
Mm. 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 Eh. Kabisa.
Watu walidhani anaweza kabolonga, lakini huyu ni beki wa kimataifa kutoka Mali, na hatuwezi kusajili mchezaji wa kumpima uwezo, na hatuwezi kusajili nguvu za soda ambazo akija tu awake kisha apotee.
Eh. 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 Mm. Mm.
Hapana, sisi mchezaji akisajiliwa, ndio maana si kwanza tuna malengo na wachezaji wetu, malengo ya muda mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hawezi kufanya vizuri leo, lakini atafanya vizuri mwakani.
Mm.
Sio wachezaji wa kufika wa kuwaka na kuzima.
Mm.
Yaani unakuwa na mchezaji kama soda, ukifungua ina gesi, alafu baada ya dakika mbili hamna tena gesi.
Mm. Eh.
Mzee wa Mikito Nunu.